Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, habari kubwa inaonyesha ratiba ya Juni 15. Young Africans akiwa nyumbani atamkaribisha Simba Sports Club. Hii ni Kariakoo Derby, mchezo ambao uliahirishwa kuchezwa Machi 8, 2025 na sasa utakwenda kupigwa Juni 15 ya mwaka huu 2025, huku habari picha ikimuonesha Pacome pamoja na Elie Mpanzu, huku mashabiki wa Simba na Yanga wakiwatumia wachezaji hawa kutambiana kwamba wanakimbia mechi, umemkaba Mpanzu wewe, umemkaba Pacome, inakuwa namna gani? Ni vitu vinavyoendelea. Lakini habari kubwa anasema ishu ya dabi, tatizo liko hapa, lipo wapi? Nenda kasome kwa kina kweli kweli. Lakini pia ikumbuke ni dabi ambayo anakutana makocha wawili, mmoja ni kocha wa raia wa Algeria Miloud Hamdi na kocha mwingine ni raia wa South Africa Fadlu Davids. Sasa kocha Miloud Hamdi ndani ya kikosi cha Young Africans ameiongoza timu hiyo kucheza mechi 10 za ligi kuu bara akishinda 9 na sare 1, bado hajacheza dhidi ya Simba Sports Club, huku katika mechi mbili ambazo Fadlu Davids ameiongoza Simba dhidi ya Yanga amepoteza zote kwa bao 1-0. Alianza nusu fainali ya Ngao ya Jamii kisha ligi kuu bara duru la kwanza. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia kocha Coastal Union anasema Yanga imenipa mjengo, nenda kamsome amepewa pewaje mjengo na Young Africans. Lakini pia COSAFA Cup leo Jumatano, Eswatini dhidi ya Tanzania majira ya saa 10 kamili jioni uwanja wa Free State. Lakini Zamalek hawajapoa, wameshusha tena mzigo kwa Mzize. Ikumbukwe Mzize ndiye striker ambaye amehusika katika mabao 16 ya klabu ya Young Africans akifunga 13 na kuasisti matatu msimu huu katika ligi kuu bara ya NBC. Lakini pia United yatema kibao star huyo wa zamani wa Ajax na Tottenham, nani Eriksen au nani? Nenda kasome, hao ni wachezaji ambao wameachwa na klabu ya Manchester United. Ukurasa 19 tuisoma habari kwa kina kweli kweli. Lakini nikihamia kwenye gazeti la Wamachinga, habari kubwa anasema Yanga TFF kimeumana pesa za CRDB FA. Huku Young Africans wakisema wanadai TFF zaidi ya milioni 200, huku CRDB akiwa ndiye mdhamini wa kombe la shirikisho akisema pesa zote ameziweka kwa TFF kama makubaliano ya kimkataba ya kifedha yanavyotaka, huku TFF akisema Young Africans wasijisahaulishe, wao wenyewe ndio waliotuambia tukate pesa zao kwenye madeni ya kulipia leseni za wachezaji wao wa kigeni. Lakini Young Africans wakisema sio hivyo, msijisahaulishe, sio pesa yote bwana, kuna pesa yetu tunawadai hapo. Hivyo basi TFF akawaambia Young Africans wapeleke mtaalamu wao wa hesabu leo pale shirikisho la soka ili waweze kupigana hesabu vizuri kweli kweli, huku akiwa na viambatanisho vyote vinavyohitajika. Lakini pia Kakolanya sasa anawindwa Mtibwa Sugar. Huyu ni golikipa wa Namungo Beno Kakolanya. Mtibwa Sugar wanamuinda, ikumbukwe wametoka kupanda daraja siku si nyingi, hivyo anahitaji golikipa wa ligi kuu mwenye uzoefu kweli kweli. Lakini pia TFF JKCI waingia makubaliano ni yapi? Nenda kasome katika gazeti hili la Wamachinga Sports kwa undani zaidi. Lakini pia Simba watua kwa kulandana, wanatua nusu nusu. Ikumbukwe baadhi ya wachezaji wametoka kutumikia timu zao kwenye majukumu ya kitaifa, hivyo basi wameanza kurejea kwa ajili ya kujiandaa na klabu ya Young Africans. Lakini gazeti la Mwanahabari ukurasa wa nyuma, Aisha Masaka anasema tukiwa nje tunatangaza vivutio vya Tanzania, kwamba jamani, hebu nendeni mkatembelee Serengeti, Ngorongoro, Manyara na vitu kama hivyo, nendeni bwana, Tanzania tuna vitu kule. Huku akionyesha na ushahidi wa picha na video namna gani sehemu ambayo wachezaji wa Ulaya wanaweza kaja kupumzika siku wanapokuwa mapumzikoni ama kwenye likizo zao. Lakini pia Yao Kouassi ahesabiwa siku Yanga. Sasa anahesabiwa siku kivipi? Je, Young Africans wanataka kumwacha? Kasome kwa undani zaidi. Lakini pia TFF yasema fedha za ubingwa CRDB FA tumekata madeni, kama nilipozungumza hapo awali kwamba TFF wanasema pesa ya Young Africans waliwalipia Young Africans wenyewe baada ya wao wenyewe kuomba kulipiwa pesa hiyo kwenye leseni ama vibali vya kimataifa vya wachezaji wa kigeni. Lakini pia Simba yamvutia pumzi kulandana. Huyu ni mchezaji wa Fountain Gate kulandana. Simba Sports Club wamemvutia pumzi. Lakini pia CRDB yasema hatudaiwi fedha za ubingwa 2024-25, sisi tulishaziweka tayari, wakaulizane wao kwa wao, sisi hatudaiwi, tumetimiza majukumu yetu kama mdhamini mkuu wa mashindano ya kombe la shirikisho. Niseme sina la ziada. Jina langu ni Hamza Saifu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.